Kumbuka kwamba Wakenya wamekuwa bado wengi wanakwenda kuweza kujionea na kuweza kushuhudia ilivyo ile reli ya kisasa SGR, na Dan ameweza kukita kambi katika maeneo ya Syokimau. Tuzungumze naye hadi kufikia sasa hali ikoje? Dan, kama unanipata katika NTV sasa ukiwa ndani ya hiyo reli, nafikiri kwa vyema uweze kutupa mandhari yalivyo kwa sasa, alafu tuambie mengi ambayo wananchi wanatarajia kutoka huduma hizo.
Asante sana Rashid. Nakwambia tumeingia kwenye treni hii ambayo ni ya RVR ambayo inatoa watu kutoka Syokimau kuelekea hadi mjini Nairobi, na watu wengi wanachekacheka sasa hivi kwa sababu ilipoanza kusonga ilikuwa na mshtuko kidogo, sio kama ile ambayo inatembelea kwenye SGR. Hivyo basi, lakini tumetoka Mombasa saa 3 kamili na tukafika hapa, yani kushuka saa 7 na dakika 38. Kwa hivyo waona masaa yanafuatiliwa kweli kweli, na tukiwa tumefika pale Mtito Andei tulikuwa tunasimama, lakini ile treni ambayo ilikuwa inaelekea Mombasa kutoka Nairobi ndio ilisimama tulipofika hapo. Sasa tunaona watu wanalipishwa nauli ya kufika Nairobi na wanalipishwa shilingi 50 kwa safari hii fupi katika hii treni ambayo inatoka Syokimau. Sasa hivi tumeondoka Syokimau, tutakuwa tunasimama kwa dakika mbili mbili katika stesheni zingine kama vile Imara Daima, ili wale ambao wanataka kushuka hapo ama wengine wanataka kupanda watapandia papo hapo. Basi sasa tuongea na wengine wetu ambao wametembea kwenye treni hii, wamesafiri kwenye treni hiyo ya SGR hiyo Madaraka Express, ili watuambie vile walivyojihisi baada ya safari hiyo, kama wameipenda, kama wako na malalamishi yote ama sifa zozote ambazo wangependa kutuambia kwa sasa. Labda tuongee na wewe mama, ujulishe jina lako na safari yako katika hiyo Madaraka Express imekuwa vipi?
Kwa jina naitwa Furaha na nimependa sana safari yangu kutoka Mombasa mpaka hadi hapa Nairobi. Nimefurahi sana kwa sababu tukiingia kwa gari, kwa basi huwa tunachukua muda mrefu, lakini leo tumechukua muda mfupi sana na ni mara yangu ya kwanza kuingia kwa hii SGR.
Na sasa wewe unaona kama utarudi kutumia basi ukielekea Mombasa kutoka Nairobi, ama ukirudi kutoka Nairobi kutoka Mombasa, ama siku zako za treni zimeisha utarudi kwa basi?
Nisha book tayari, nilipofika tu hapa kituo cha Nairobi nimebook tena tikiti ya kwenda Mombasa tena.
Asante sana. Acha tuongee na huyu kijana, naona ameng'ara kofia. Rashid, unaona kweli kweli vijana pia wanachukulia hii maneno kwa ule ustadi unaofaa. Tuambie jina lako na shughuli yako ilikuwa ipi Mombasa na ukija Nairobi kufanya nini?
Kwa majina naitwa Calvin Haoya. Mi sina shughuli Nairobi. Nimejisikia tu pia mi SGR lazima nipande. Sasa hiyo ndio shughuli imeleta hapa, nimepande hiyo hiyo nikirudi huko.
Utarudi lini?
Narudi kesho na hii.
Na safari yako hiyo safari umejihisi vipi?
Iko sawa kabisa, maana hata muda ambao nimetumia ni mchache sana. Alafu iko comfortable sana, hakuna kurushwa rushwa kama magari ama traffic ama jam. Sasa imenipendeza sana. Asante.
Asante sana. Sasa Rashid, nilivyokuambia watu wengi wako na sifa nyingi za kusema, isipokuwa kuna wengine ambao wako wanajihisi kwamba bei ambazo walikuwa wanauziwa chakula wajua ambacho kinauzwa kwenye treni, pia waweza ukaja na chako bila na utaulizwa na mtu yeyote. Kwa hivyo inaonekana kwamba wengine wanasema watakuwa wananunua vyakula vyao kisha wanapanda treni, lakini wengine wamesema juu ni katika ile harakati ya kusafiri na treni watataka kuwa na hiyo, kwa Kiingereza tunasema experience nzima. Wacha tuongee na mtu mwingine hapa, huyu kijana naye atuambie jina lake na umejihisi vipi katika hiyo safari yako ya Madaraka Express.
Okay, kwa majina naitwa Babiti Wario. Hiyo safari ilikuwa safari nzuri kwa sababu ukilinganisha na kusafiri na mabasi, risk ziko chini, hakuna mambo ya kuovertake, hakuna mashimo. Sasa mimi hata sioni kama kuna tatizo katika hii safari. Safari ilikuwa nzuri kwa sababu ukitoka pale asubuhi ukiwa umekula vizuri, mchana na kupata uko Nairobi. Tunashukuru sana kwa serikali yetu.
Na ukiwa kwenye treni ulinunua vyakula vyovyote ama ukatumia vifaa kama vyoo na uliona vilikuwa vipi?
Chakula nilipata, kulikuwa na soda pale ndani, vinywaji, mikate vilikuwa vizuri, na ukienda kwa vyoo ni visafi vya kisasa, kiwango cha kwamba mtu akiwa ndani hakuna mwingine atakuja kukubishia.
Asante sana. Sasa huo ni mmoja wale ambao walikuwa wamesafiri kwenye hiyo treni, na tuliambiwa kwamba walikuwa watu karibu wafikia 1000 waliotoka Mombasa kuja Nairobi. Tulikuwa kitu kama watu 970 hapo, na tunajua kwamba nambari ya watu ambao wamekuwa wakisafiri nayo kila siku imekuwa kama Kwa kiwango cha 1000 hivyo kila safari. Kwa hivyo kwa siku moja unapata tumefikisha kama watu 2000 ambao wamesafiri kwenye hiyo treni. Wengi wao wameamua walipe shilingi 50 na kwa sababu wengine ambao tumeongea nao wamesema kwamba katika hiyo harakati ya kusafiri unapata kuna changamoto ikifika wakati wa kusafiri kutoka Syokimau hadi Nairobi mjini au kutoka Miritini hadi kufika Mombasa mjini. Lakini kitu kingine ambacho tumeona kwamba huko tulipokuwa kwenye stesheni yenyewe ya Nairobi kuna watu ambao wana biashara wametoka Nyeri, matatu za kwenda Nyeri na za kwenda Nakuru, tumeona washakuja hadi hapo, washaanza kutengeneza pesa zao ili wakipata watu ambao walikuwa wanasafiri kutoka Syokimau labda kutoka Mombasa na wataka kwenda hadi Nakuru au wengine wataka kwenda hadi Nyeri ama pande hizo, hawastahili waende hadi Nairobi mjini ili watafute matatu wajipate katika hiyo pilka pilka ambayo yaweza kuwa ya kuchosha. Lakini wamepata nafasi ya kupata gari kutoka hapo kuelekea. Lakini tulipokuwa Mombasa, tulipoongea na wale wanaoendesha bodaboda, walikuwa wanasema watu wengi wanatumia hizo bodaboda kwani barabara bado yatengenezwa hapo. Kwa hivyo unapata kutakuwa na msongamano wa magari kidogo kidogo hapo hapo, saa inafanya watu wanachelewa, na gari hili, treni hilo la Madaraka Express halingoji mtu. Ikifika saa 3 inakuwa imeanza kusonga, kwa hivyo huwezi chelewa. Lakini wanasema hawana mahali ambapo watasimamia rasmi, na wao wenyewe ndio wanasema wao wenyewe ndio wanapeleka watu wengi, abiria wengi wanatumia hizo bodaboda, kwa hivyo inakuwa changamoto kwao, na hili ni jambo ambalo wanaomba serikali wasaidie kwa hilo jambo. Wacha tuongee na mama hapa ambaye atatuambia kama wale wengine bado jina lake na shughuli yake Nairobi, ama umekuja kutembea ama umekuja biashara, na umejihisi vipi katika hiyo safari?
Mimi kwa majina naitwa Bi Joyce Mwadime. Nimekuja Nairobi kwa graduation ya kijana wangu second born, na nilitamani sana kutumia usafiri wa SGR, na kwa hakika ni next to ndege. Nimetembea vyema, kila kitu kilikuwa shwari. Long live SGR, it's a nice way of traveling. Long live Kenya.
Asante sana. Na unaona kama utaendelea kutumia treni hiyo na kuwapeleka labda familia yako kutumia, ama kuna wakati mmoja mmoja utatumia barabara?
Naona most of my times, kama sasa nitarudi on Sunday, itabidi tena nitumie hii SGR. Hata tayari nimesha book kwa sababu nimeona ni reliable, inachukua short time, haina stress, ni kama uko nyumbani. Na hii ni ya common mwananchi, hii it's for Wanjiku, ni kama ndege ya Wanjiku hii tukiwa ndani yake. So we are so happy and proud of Kenya. Thank you.
Asante sana. Tunasikia tena kuna mtu mwingine ambaye ako na raha sana, kuna furaha sana kuhusiana na treni ya Madaraka Express ambayo iko na watu wengi ambao wamekuwa wakisema wana furaha sana. Vile nilivyokuambia Rashid hapo awali, tumekuwa na watu karibu 1000 katika hiyo safari ambayo tumetoka Mombasa tukija Nairobi nayo, na sasa ninavyoona ni kama tunakuja tuko karibu kusimama labda, lakini sijui kama kweli tunasimama, tunapita tu kwenye daraja. Lakini hata hivyo vile nilivyokuwa nimekuambia kuna mahali tutakuwa tunasimama simama, na tumeambiwa ni mara kwa dakika 2 kwa kila mara ambayo tunasimama. Na sasa najua tuko Madaraka, Makadara, naomba msamaha, naambiwa tutaelekea Madaraka, Makadara, naomba msamaha, bado najaribu kupata GPS yangu. Nilipotoka Mombasa bado joto la Mombasa linatoka, lakini polepole tutatoka, lakini tutaondoka, tutapofika ambapo tutasimama nitawajulisha ili tujue vile watu wanajihisi hivi kutoka kule Syokimau wakija hadi Nairobi. Wacha nisianguke, wacha nijishikilie, wajua ingawaje hapa kuna safety belt walipokuwa wasema ya Michuki, wacha nijishikilie ili nisipate kwenye shida, sipate ambapo niko na shida fulani. Sasa hapa tumefika kwenye stesheni moja ya Imara Daima. Hii ndio ya kwanza. Sasa tasimama hapa kwa dakika kama 2 hivi, ambapo wale ambao wanabanduka waondoke, alafu wale ambao watakuwa wanapanda treni kutoka hapa wapande ili tuendelee na safari yetu. Tumeambiwa kutoka Syokimau hadi mjini Nairobi hapo railway station itachukua kama dakika 30 hivi ama 40. Sasa ndio tunangoja dakika 2 zikisha hivi na tunabanduka tena. Ndajishikilia ili ikianza isiniangushe, niwashtue wanaotutazama kutoka nyumbani ama kule walipo. Sasa tuendelea tu kuongea na watu waona venye imenishtua, lakini tuendelea tu kuongea na watu ambao watatuongelesha, watuambie safari yao imekuwa vipi. Labda mzee utuongeleshe, tuambie jina lako na safari yako imekuwa vipi tafadhali.
Asante, naitwa John Kang'ethe, nimetoka Mombasa asubuhi saa 3. Nimeshukuru sana. I think nikiweza kusema kwa Kisungu, it is transformation, kind of a transportation. Na tunashukuru sana na tunaomba mambo haya yaendelee ndio tuweze kufurahia, na hivi Tunasema asante hata nyinyi kwa kutuchukua kwa hii news zenu. Thank you so, so much.
Asante sana. Tena tunaona mwingine bado, waona nilivyokuambia hapa, hata mpiga picha wangu mwenyewe imebidi ajishikilia asianguke, lakini hii ndio safari ya kuelekea Nairobi mjini kutoka Syokimau. Usishtuke sana mtazamaji, bado tuko sawa, tuko gangari, tumesimama kidete wanavyosema, ili tuweze kuwaletea habari hizi moja kwa moja ili mjue safari yenu kama utatoka Syokimau ukielekea mjini Nairobi utakavyokuwa unasafiri. Lakini tofauti moja tunaona kati ya treni hii na ile ambayo ya Madaraka Express ni kwamba vile tunavyoketi hapa, tunaona watu wanaketi wakiangaliana pande moja na mwingine, alafu kupita ni kwingine kukiwa kumejaa, watu wanasimama wanajishikilia.